Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye kurasa za magazeti nikufahamishe yaliyoandikwa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za awali, ambapo nipo na gazeti Mwananchi, lipo gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Chap chap nitakufahamisha pia kuhusiana na jukwaa la fikra la Mwananchi ambalo litafanyika tarehe 26 ya mwezi huu huu, ni kama siku mbili zimebaki. So kwenye ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi kupitia Morning Mwananchi, Zitto atoa kauli barua ya Mwinyi, aeleza sababu za ACT Wazalendo kuchelewa kuwasilisha jina la makamu wa kwanza wa rais Zanzibari. Lissu naye aeleza mustakabali wa upinzani. Habari kamili ukurasa wa 4. Sababu shule za umma kuwa vinara wa udanganyifu zimeandikwa kwenye ukurasa wa kwanza, lakini habari inaendelea ukurasa wa 13 imeandikwa hivyo. Lakini wasimulia ajali ilivyoua 8 na kujeruhi 6. Habari kamili ukurasa wa 6. Ya kusikitisha kabisa hii inatoka Bukoba mkoani Kagera. Lakini vita vya umea na uwenyekiti vya pamba moto, habari kamili ukurasa wa 4. Safari ya uongozi kwa wanawake kufikia 50-50 bado ni ndoto. Hili ni jukwaa la fikra, habari kamili ukurasa wa 8. Balozi wa Ethiopia anasema tutamaliza wenyewe mgogoro wa Tigray. Lakini pia waathirika wa tope Kunduchi waomba hifadhi ya fedha, habari kamili ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwananchi, FIFA yamfungia rais CAF kwa makosa ya rushwa, lakini Simba yazitazama Yanga na Azam FC kivipi? Nakala yako muhimu. Niko na gazeti The Citizen, habari za Kiingereza hizi. Iko taarifa kuhusiana na kilimo, small agriculture, imeandikwa kwa upana zaidi na unakutana nayo ukurasa wa pili, na imeelezewa vizuri kabisa idadi ya wakulima wadogo wadogo, lakini pia kiwango cha fedha ambacho kinatumika. Safi kabisa katika kuendelea kukuza kilimo nchini. Jipatie kurasa zako ama nakala ya gazeti The Citizen uweze kukutana na habari hii kwa upana wake ama kwa kina zaidi. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti The Citizen, habari ni ile ile kuhusiana na FIFA kumfungia rais wa CAF kwa makosa ya rushwa. Jipatie nakala yako. Naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Njoni muone haya maajabu. Ni huyu hapa Simba washusha mkata umeme wao, amesumbua sana Waarabu, ni balaa, imeandikwa hivyo. Lakini wa Nigeria wakesha na video za Boko, acha kabisa. Nyundo aliyeona lile bao la Morrison afungiwa, imeandikwa hivyo. Uchawi wa kaze kwa Metacha umeandikwa hivyo pia. Lakini polisi Tanzania na Mtibwa Sugar ni leo saa 10 kamili za jioni Jumanne, mwendelezo wa VPL. Naomba nikupeleke ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Arteta hofu tupu, kisa nini? Nakala yako muhimu inatoka London, Uingereza hii. Lakini pia nilikuambia kwamba nitakufahamisha kuhusiana na jukwaa la fikra, kutafuta suluhisho pamoja. Sasa una nafasi ya kujisajili mapema kabisa. Tunachokizungumza ni kupinga ukatili wa kijinsia na mabadiliko yanaanza na mimi. So kama yanaanza na mimi, inabidi yaanze na wewe pia. Jiunge na Mwananchi jukwaa la fikra. Yatakayojadiliwa ni pamoja na ushiriki wa wanawake katika uongozi, usawa wa kijinsia na ulinzi, sheria pamoja na tofauti ya kipato. Ni lini? Itakuwa ni Alhamisi hii hapa ya tarehe 26 2020 na itaanza saa 3 kamili za usiku. Hakikisha unaungana na Watanzania wengi kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mambo yetu ya msingi. Itakuwa ni Kisenga Auditorium pale Millennium Tower, Kijitonyama, Dar es Salaam. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital.